So guys, niruhusuni tuje tuweze kuzungumza masuala mazima ya jambo ambalo limeweza kutokea leo sehemu za Kilifi County, ambako tulikuja jana hapa tukaja tukazungumzia masuala mazima yule mtoto ambaye aliweza kubakwa mbele na nyuma na kuvunjwa mkono, mwishowe akauliwa, yani kwa kunyongwa, ambapo polisi pamoja na madaktari jana waliweza kuthibitisha hilo na kuhakikishia wananchi ya kwamba ni kweli kitendo kile cha kinyama alifanyiwa yule mtoto, ambapo wakazi wa Kilifi walikuja kwa pamoja na kuenda kwenye maandamano leo alfajiri kuanzia saa 12 asubuhi mpaka hivi jioni, ambapo tunaendelea kuongea na kuwapa hino habari, ambapo leo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2026 ndio jambo liliweza kutokea. Ni kwa basi wakazi wa Kilifi wamejitokeza kwa wingi sana, ambako niseme tu ya kwamba hii ni moja ya mfano ambao ni mifano bora ya maandamano, kwa sababu sisi zote wanaambia kwamba maandamano haimaanishi kwamba ni kitu kibaya, japo kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaenda kwenye maandamano ambao ndio wanaharibu na kuonekana maandamano yale ni vitu vibovu na viovu zaidi, lakini kweli kabisa maandamano ni kitu ambacho ni kizuri na maandamano ni kitu ambacho kinapeleka ama kinafastisha ile sauti ya mwananchi ambayo iko chini haiwezi kusikika iweze kusikika kule mbele. So wananchi wa Kilifi wameweza kujitokeza ambao wamedemonstrate maandamano ya amani. This is the first time, yani kwa mara yangu ya mwanzo kwa maisha yangu kuweza kuona maandamano ambayo yamefanyika nchini Kenya ambayo yamekuwa maandamano ya amani, ambao wameanza kwenye kule ambako yule mtoto mdogo amefanyiwa hicho kitendo, wakaenda mpaka kwenye stage kubwa ambayo ni barabara kuu ya Mombasa to na Malindi Road, ambao pia waliweza kumarch kwa amani wakionyesha mabango yao na kukataa kile kitendo ambacho kiliweza kufanyika kwa yule mtoto wa miaka 7, ambapo walienda moja kwa moja kupitia ile sehemu ile ile mpaka wakafika kwenye ofisi ya gavana, na vile vile pia wakakutana na mwakilishi wa wanawake ndani ya Kilifi County ambaye alikuwa anaitwa Somebody Mbeyu kwenye uwanja pale, ambapo wananchi walikataa kuongeleshwa na mtu yoyote yule ambaye ni kiongozi ama mwanasiasa, na ni kitendo ambacho kimeleta tafaruki fulani hivi, ambapo kiongozi wa wanawake sehemu za Kilifi County alikuwa amejitayarisha kwa minajili ya kuongea na wananchi ambao wamejaza mori, at least awaongeleshe kwa utaratibu ili waweze kupunguza jazba na wapi ile moyo ya kwamba atang'ang'ana ili mradi jambo hili lisiweze kutokea tena sehemu za Kilifi County. Lakini wananchi walikataa mwito wake na kukataa kumsikiliza, hatimaye wakaelekea mpaka kwenye kituo cha polisi, ambapo walipofika pale sauti zilisikika, ambapo walisema kwamba tunataka maandamano yawe na tear gas, kwa sababu maandamano bila tear gas sio maandamano. Na kikweli kabisa maandamano ya Kenya huwa sana sana ya kuna tear gas, na hizo tear gas ndio zinasababisha mpaka yale maandamano yanaonekana yalikuwa na furuju ama yalikuwa na vurugu nyingi sana. That's what they have really tried to avoid. So we need to congratulate our police, area police ambao wamejitahidi sana, zile vitu ambavyo tunaziongelea kila wakati hapa tukisema ya kwamba tuko na ile what we call police brutality imeweza kuepukika leo, hatukuweza kuiona ikifanya kazi yake. So it's a big up to police, wamefanya jambo lao, wamefanya jambo la heri, kwa sababu pia hao baada ya kwamba jana walisikia kuna mkutano wa maandamano ambao unaenda kutengenezwa, walijiketisha na kutoa habari kwa vyombo vya habari hapa sehemu za Kilifi County, ambapo waliwaambia wakazi ya kwamba maandamano yale yamekatazwa na ni marufuku, hawaruhusiwi kamwe kabisa kwenda kwenye maandamano. Lakini vijana walijitokeza na vijana wakamarch bila kuogopa, bila kujali, wanaume kwa wanawake, wazee, mpaka kuna wengine ambao ni kama ni viwete pia wameweza kujitokeza na viti vyao vile ambavyo wangejisaidia, ili mradi pia waweze kuonyesha uchungu wao ambao wako nao na waweze kusinikiza serikali kwa kupaza sauti ya mwananchi ambaye yuko chini. So na jeshi la polisi limeweza kutamka neno leo na kusema kwamba watajitahidi kivyovyote itakavyowezekana, ili mradi kwa siku 21 kuanzia jana waweze kumtia mbaroni yule kijana ambaye alifanya vituko vile na kumleta ili haki yake iweze kupatikana yule msichana. Na vile vile pia habari zingine ambazo zimeweza kufikia hapa ni kwamba vijana wale wale ambao wameweza kujitokeza wamesema Ijumaa ya kesho kutwa Endapo kutakuwa hakuna habari ya kwamba yule kijana aliyefanya kitendo kile amepatikana, basi watajitokeza tena na mara hii itakuwa maradufu ya lile ambalo wameweza kulifanya leo. So ladies and gentlemen, nitakuwekea video hapa ili uweze kuzitizama kwa yale yaliyoweza kutokea baada ya jioni hii ya leo.
So ladies and gentlemen, hawa ni wananchi wa Kilifi waliweza kufika kwa County Commission, ofisi za serikali kuu ya Kilifi, ili kushinikiza serikali hiyo iweze kuwapa ile ambao wanaita haki yao. So wamekuja hapa wote, lakini sauti inayoisikia wanasema kwamba maandamano bila tear gas sio maandamano. Hivyo basi wako hapa mpaka waweze kutolewa na tear gas na waweze kutoka sehemu hii, lakini kama hakutakuweko na stori nzima za tear gas, basi hawatatoka. Na maandamano haya kama nilivyoelezea awali ni maandamano ambayo yalisababishwa na mtoto mdogo wa miaka 7 ambaye yuko darasa la pili ambaye aliweza kubakwa hapo juzi, ambapo baada ya kufanya utafiti alipopelekwa mwili wake ulipopelekwa kule hospitali ilionekana kwamba amebakwa mbele na nyuma, na hivyo basi kuvunjwa mikono na kunyongwa na kurushwa, ambapo aliweza kupatikana kesho yake alfajiri, na yote haya yakaanza. Hivyo basi kila mtu sasa ana ile hamaki ya kujua ni kipi ambacho polisi wa sehemu za Kilifi watafanya kwa sasa, ikizingatiwa kwamba sio jambo la kwanza kutokea na mhalifu yajulikana ni nani, lakini mpaka sasa hajawekwa mbaroni. Kila mtu ako na wasiwasi, anataka kujua apatikane, na atakapopatikana ni kipi ambacho kitafanywa ama ni nini ambalo litafanywa ili jambo kama hili lisiweze kutukia tena. Na zaidi ya habari ambayo tumeweza kuzisikia zaidi ni kwamba wanasema hawataki wanasiasa waweze kuwa hapa na hawataki kusikia kauli yoyote ya kutoka kwa kiongozi yoyote wa kisiasa. Hivyo basi wako hapa kwa minajili ya kushinikiza serikali ya kaunti pamoja na serikali ile kuu ya kitaifa waweze kusikilizwa na hatima yao ya mtoto ambayo ni mtoto wa Kilifi iweze kupatikana, kwa sababu sio jambo la kwanza na mshukiwa yajulikana na hajashikwa mpaka leo. Wapewe ruhusa yao ya kufanya vile ambavyo wanaona ni sawa, kwa sababu imekuwa jambo ama imekuwa janga kuu sasa. So wako hapa bila uoga, hawaogopi, hata baada ya kwamba polisi wamewatishia kwamba watapiga matia gas, lakini wamesema hawatoki mpaka wajue ni kiini gani ambacho ama ni nini ambayo polisi watafanya ili mradi jambo kama hili lisiweze kuchukua, lisiweze kufanyika tena. Na ikizingatiwa, ukiangalia umati huu na uona ni umati ambao uko na wanawake wengi zaidi kuliko wanaume. Hiyo ina ishara tosha kabisa kuonyesha kwamba ni jinsi gani wanawake walivyoumizwa na jambo hili na ni jinsi gani ambavyo wanawake hawataki jambo hili liweze kuendelea. Mwanzo nishukuru sana umati ulioweza kujitokeza, kwa sababu kama tunavyojua kwa mara nyingi endapo kuna maandamano basi huwa ni fujo na uwizi na ubomozi, uchomaji, uvunjaji, uharibifu, yani kwa ufupi ndio vitu ambavyo tunajua nchini Kenya. Lakini kwa leo imekuwa tofauti kidogo, ambapo tuseme tu tunashukuru na tuseme hii ndio demokrasia na hii ndio hali halisi ambayo tunataka iweze kuendelea nchini Kenya. Endapo kuna maandamano, basi watu waendelee kuandamana pasi kuharibu chochote na kupeleka grievances zao ama vile vitu ambavyo wanataka wanahisi ya kwamba wameonewa viweze kusikizwa na serikali kuu, na si masuala mazima ya kupuuziwa, na si masuala mazima ya kubomoa, na si masuala mazima ya kuharibu vifaa ama kuharibu barabara. So police brutality leo tunaona wamepunguza. Hivyo basi tuko na kila sababu ya kuwashukuru polisi kwa sababu wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kufanyika, na jambo hili wameweza kutoa ruhusa kama wananchi wa Kilifi waweze kufanya vile vitu wanavyohisi ya kwamba ni sawa kwao. Unajua ni hali mbaya sana, ni hali mbaya sana.
Ni shinikizo ambalo linazidi kuendelea, ambapo polisi wamejitokeza kwa wingi kwa sasa na wanaendelea kushinikiza serikali ya kaunti, ambapo ni serikali kuu imeweza kujitokeza ili kuweza kutuliza ama kufanya utulivu kwenye hali inayoendelea kwa sasa. Lakini wananchi wamekataa kabisa na wamesema hawataogopa lolote mpaka pale ambapo wataambiwa jambo ambalo litawaingia kwa akili. Lakini mpaka sasa wananchi wamekataa kusikiliza chochote mpaka ile ambao wanasema ni haki yao iweze kupatikana. Tushukuru tu kwamba polisi wameweza kujituliza vizuri, polisi wameweza kujituliza vizuri kabisa na hakuna fujo mpaka sasa, na wananchi nao pia hakuna jambo lolote baya ambalo wameweza kulifanya, na polisi wametii sheria wananchi. Na leo ndo nimejua ya kwamba mwananchi ana nguvu nyingi zaidi kuliko serikali, ikizingatiwa kwamba mwananchi ndiyo mwenye nchi na mwananchi ndiyo mwenye kufuata sheria ambayo inapaswa, na mwananchi hawezi kubali kivyovyote aone sheria imevunjwa na anyamazie kabisa. Niseme tu kwamba wakazi wa Kilifi wameonyesha jambo zuri sana kwa taifa la Kenya zima, baada ya kwamba wamefanya maandamano haya kwa amani kabisa, maandamano ambayo yamefanywa kwa amani na maandamano ambayo yamefanywa kiustadi sana, na wametii sheria baada ya kwamba wameambiwa waende uwanjani kwa minajili ya kuongeleshwa vizuri, waweze kuongeleshwa kwa utaratibu kabisa, na kauli zao ambazo wanataka ama vitu ambavyo wanataka wamehakikishiwa ya kwamba watafanyiwa hapa. So tuweze kutizama mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwa KG Chipande na kuhakikisha kwamba habari hizi unazisambaza dunia nzima, waweze kusikia na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea nchini Kenya, sehemu za Kilifi County kwa sasa.